Moja kwa moja kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam, ambapo hii leo kesi ya mkulima ile ya kupinga ukomo wa urais imeweza kutajwa katika mahakama hii. Lakini moja kati ya vitu vilivyoibuka ni kwamba bodi ya wadhamini ya chama cha ACT Wazalendo imeomba kuunganishwa katika kesi hiyo ambayo inasikilizwa ama iko chini ya Jaji Elieza Feleshi. Na baada ya kuwasilishwa kwa maombi hayo, Ayo TV na millardayo.com tumeweza kumtafuta mkulima huyu na kuzungumza naye juu ya ACT Wazalendo kuomba kujiunga katika kesi hiyo.
Mimi kwa jina naitwa Desiderius Patrick Mgoya. Sasa hivi jina langu naona maarufu wengi sawa wanatumia jina Mkulima. Mkulima.
Labda tukianzia hapo, mkulima ni nani?
Mimi nafanya kazi ya kilimo, ni mkulima. Kwa hiyo wakati wa utambulisho wangu mwanzoni kabisa nilivyokuwa naulizwa na mheshimiwa jaji, walitaka kujua kazi yangu ni nini, nikamwambia nafanya kazi ya kilimo. Kwa baada ya hapo lile jina likawa ni linasikika zaidi kuliko hata jina langu la halisi. Kwa hiyo wanasema hali maarufu sasa hivi naitwa mkulima aliyefungua kesi ya ukomo.
Labda mkulima aliyefungua kesi ya ukomo, kabla ya tarehe ya leo kutajwa kwa shauri lako, tukumbushe kidogo, kwa nini umefungua kesi hii?
Nimefungua kesi hii baada ya kuipitia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuona kuna vipengele vingi ambavyo vinakinzana vyenyewe kwa vyenyewe, lakini sio tu vipengele kukinzana, ni baada ya kuona kwamba kuna haki nyingi zinakiukwa ambazo ni haki za msingi za Watanzania. Kwa mfano, kila Mtanzania anayo haki ya kuchaguliwa na anayo haki ya kuchagua. Baada ya kuona kwamba wako Watanzania, kwa mfano Mzee Ali Hassan Mwinyi, Benjamin Mkapa na Kikwete, wananyimwa haki yao ya kuchaguliwa. Hawa ni watu wachache tu wanakosa haki yao ya msingi ya kuchaguliwa kwa sababu ya kipengele ndani ya katiba ambacho kimeweka ukomo wa nafasi ya urais. Lakini kuna Watanzania, mamilioni ya Watanzania ambao pia wananyimwa haki yao ya kumchagua mtu anayemtaka. Leo pamoja na wewe na wengine wenye nia ya kumchagua Kikwete hawaruhusiwi kumchagua tena, ingawa ni haki yao ya kumchagua mtu wanayemtaka. Baada ya kuyaona haya, nikasukumwa kufungua kesi hii mahakamani ili sheria na hata Watanzania waangalie sheria hii ina maana gani kwa sasa, faida zake ni zipi. Na ukiangalia ziko nchi nyingi ambazo sisi tunaiga demokrasia kwao kama Ujerumani, Uingereza, Ufaransa na nchi nyinginezo. Wao wana ukomo katika nafasi zao za uongozi wa nchi. Kwa hiyo nikaona kwamba demokrasia inaminywa kwa namna fulani kwa sababu tu ya kipengele cha ukomo wa rais. Na labda nikupe mfano mwingine kabla sijaendelea. Wakati wa awamu ya kwanza, Mwalimu Nyerere ameongoza nchi hii zaidi ya miaka 20, nadhani kama miaka 24, 25 ameshika nafasi ya uongozi wa nchi. Na ingawa ameongoza kwa muda mrefu kiasi hicho zaidi ya miaka 20, leo ni mtu wa kupigiwa mfano. Kila mtu, hata wewe ukisimama utasema baba wa taifa alisema, baba wa taifa alituwekea misingi hii. Na hata viongozi wanapotaka kuchaguliwa, wasipomtaja Mwalimu Nyerere ni kama wanajipunguzia sifa fulani ya kuchaguliwa, kwa maana ya kwamba alifanya mambo mazuri zaidi. Kwa mtu kupata nafasi ya kuongoza miaka mingi zaidi sio kufanya mabaya, ni kufanya mazuri. Na hata ndio maana utaona akapewa sifa na heshima ya kuitwa baba wa taifa. Kama angepewa tu miaka 5, miaka 10, sidhani kama angepata sifa ya kuitwa baba wa taifa.
Na labda shauri lako limekuja leo mahakamani hapa, nini ambacho kimejiri?
Serikali ilikuwa imeweka mapingamizi. Kwa leo ilikuwa ni hatua kwa ajili ya kuja kuanza harakati za kuyasikiliza yale mapingamizi, yani hoja ambazo wameziweka kupinga shauri hili kuwepo mahakamani. Lakini kilichotokea leo, kuna maombi mengine yameingia katika mahakama hii yakiomba mahakama maombi ya watu hao kujiunga pia kwenye kesi hii.
Na watu hao si wengine isipokuwa ni bodi ya wadhamini ya ACT Wazalendo, na wenyewe pia wameomba kujiunga kwenye kesi hii. Sasa kwa utaratibu wa mahakama itaanza kwanza kuyasikiliza maombi hayo, na baada ya hapo aidha itatoa kibali kwa hao walioomba au kutoa kibali kwa hao walioomba, na ndipo shauri litakapoanza kusikilizwa.
Na labda pengine wakati wameomba kujiunga, wewe tayari ulishawasiliana nao na pengine labda unafahamu kwamba wanajiunga ili kukuunga mkono wewe, ama kuna namna nyingine wanaweza wakafanya?
Mimi sikufahamu kama wameleta maombi haya mahakamani, kwa nimesikia leo. Kwa hiyo sijajua sana kwamba wako upande gani, wa kuniunga mkono au kiunga serikali mkono katika mapingamizi yao. Lakini kwa haraka haraka, kwa sababu najua ni watu makini, na naamini kwamba watakuwa wanajiunga kwa ajili ya kuwa upande wangu mimi. Na kama watakuwa upande mwingine, basi mimi nitawashangaa sana, hasa kwa sababu ya jina lao la ACT Wazalendo. Kwa ningedhani kwamba wataonyesha uzalendo zaidi kwa kuniunga mkono kwenye kesi hii.
Sio kwamba anatumiwa na jamii ama kundi la watu fulani kwa ajili ya kwenda kufungua kesi ili ukomo wa urais usiwepo.
Mimi, ndugu mwandishi, mimi ni mtu makini sana. Na kama unavyoona ni mtu mzima, sio rahisi kutumiwa. Na kama ningekuwa natumiwa, unaona nimekosa hata nimekosa wakili wa kunisaidia. Niko peke yangu. Bado nahangaika hangaika kutafuta fedha ili kumweka wakili. Kwa kama ningekuwa na mtu anayenitumia, na kama watu wanavyodhani kwamba huenda Rais Magufuli yuko nyuma yangu au Steven Wasira na wengineo, wangenipa fedha basi kuweza kuweka wakili atakayesimama kwa ili kujenga hoja za kisheria. Lakini nitoe wito kwa Tanzania na hata hawa watu wanaodhaniwa kwamba wako nyuma yangu, niwaombe wa Tanzania pamoja na wewe pia, kama mnaweza kuwa nyuma yangu au kuwa pamoja na mimi, itakuwa ni jambo jema zaidi la kiuzalendo.
Mahakama hii inatarajia kutoa uamuzi wake Oktoba 25 kama ikubaliane na maombi hayo ya bodi ya wadhamini ya chama cha ACT Wazalendo kuhusu kujiunga katika kesi hiyo ya ukomo wa urais ambayo imefunguliwa na mkulima huyu. Hivyo kwa update zaidi na stori kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu nyingine zile za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu nikiwa Mikandaba, nyuma ya kamera akiwa Dala.